Kuna mahali watu hawataki ufike.
There's a place people do not want to reach.
Kuna mahali kuna mikono inakuzuia.
There's a place. There are hands that are blocking.
Hiyo nimekuja kushughulikia leo kwa jina la Yesu.
I have come to work on that in the name of Jesus.
Aya. Sema haleluya.
Hallelujah.
Kuna mahali mwili wako hauko sawa, sio kwa sababu haukuwa sawa.
There's a place your body is not okay. Not because you're not okay.
Kuna mkono umenyoshwa kupiga maisha yako.
There's a hand that is stretched to hit your life.
Bwana amenyosha mkono wake kupiga majeshi ya Farao.
The Lord has stretched his hand to hit the armies of Pharaoh.
Ilikuwa ni rahisi kumwona Musa anamwambia Farao, waachie watu hawa, usipowaachia utajua sijaja kama Musa, nimekuja na mkono wa Bwana.
It was easy to see Moses saying to Pharaoh, let my people go. If you don't let them go, you'll know I not come as Moses. I have come with the hand of God.
Hauonekani lakini utaona matendo.
You cannot see, but you see
Hauonekani lakini utaona matokeo.
But you will see the results.
Hauonekani lakini utaona miujiza.
But you will see the miracles.
Kuna mikono imenyoshwa na kuna mkono wa Bwana.
There are hands that are stretched, and there's the hand of the Lord.
Mungu ananyosha mkono na maadui pia wakitaka kucheza na maisha ya mtu wananyosha mikono, wanayo mikono yao.
God stretches his hands, and the enemies as well. When they want to play with people, they stretch their hands. They have their hands moving.
Najua umekutana na mambo mengi, umekutana na watu wengi, umekutana na maeneo mengi, lakini mambo yako vile vile.
I know you've met a lot of things. You've met a lot of people. You've met a lot of areas. But things are still the same.
Leo hii uwezo wa Bwana uko hapa.
Today, the power of God is here.